Yes, bwana mambo vipi? Bwana mimi ni Emmanuel Fanuel, mtangazaji wako kila siku kila wakati. Niko hapa kukuhabarisha hususan habari za kimichezo. Na leo nipo na taarifa moja nyeti sana iliyopita chini ya mkeka. Bwana Simba waiwinda saini ya Mayele. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mo Dewji amewasiliana na mshambuliaji wa Pyramid Fiston Kalala Mayele na kumwambia anahitaji huduma yake pale Msimbazi. Unajua mawasiliano yalikuwa vipi? Mayele amemjibu tajiri kuwa pale Pyramid analipwa pesa nyingi sana na kuna ugumu wa kukamilisha jambo hilo. Tajiri Mo Dewji akasema bwana Mayele akamwambia Mayele kuwa anamkatia tiketi ya ndege wakutane Dubai ili wafanye mazungumzo fulani hivi kuhusiana na mkataba. Fiston Mayele akamwambiaje, ila tajiri bwana, mimi na mechi huku Misri siwezi nikahudhuria katika jambo la kudiscuss issue ya nini, issue ya mkataba wangu kuvunja Pyramid pamoja na kuelekea katika timu ya Simba. Ikumbukwe timu ya Yanga juzi kati tu hapa siku ya jana wametoka kufanya unyama mkali sana kumchukua mchezaji aliyedumu ndani ya miaka 5 Simba, aliyefanya makubwa, si mwingine ni Clatous Chota Chama, mtaalamu kutoka Zambia. Sasa itakuwaje? Simba nao wanataka walipize kwa kuichukua chuma hii kwa ambacho kimewahi kudumu Yanga na kufanya makubwa sana kuifikisha Yanga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na Simba watakakichukua ili mradi na wenyewe waweze kuikomoa Yanga. Mara timu hizi mbili zimekuwa zikikomoana. Je, wataweza kwa hilo? Naam,